Be mama.
Barua yako nimeipokea, lakini majibu utasubiri sana. Nadhani umenielewa. Mimi natoka.
Kariakoo 13,000.
Maidi naye kazidi, yaani atukopeshe watu vijola kwa 20,000 wakati ukienda Kariakoo unanunua kwa 13,000. Kwa usawa huu nani atachukua?
Wenzangu.
Nimechoka.
Pole.
Pole shangazi.
Haya, asante. Haya, za hapa.
Salama. Shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba. Naona upo na rafiki yako.
Tunapiga piga ubuyu.
Ni kweli. Mie mwenyewe na ubuyu kama hote hapa unaponiona.
Niambie shangazi yangu.
Wewe tena unapopenda ubuyu. Nisikilize. Ulichofikiria ndicho kilichotendeka. Barua imeletwa, ila majibu nimewaambia wasubiri sana. Au ulikuwa upendi?
Nimefurahi sana shangazi, na sijaamini kama utaweza kufanya hivyo.
Kwa hiyo uniamini mimi shangazi yako? Niamini mimi, mimi ndo shangazi yako bwana, na najiamini kila sekta.
Na kuaminia shangazi yangu. Hivi kwa nini yeye aolewe wakati mimi sijaolewa? Yaani endelea kubana hivyo hivyo, usitoe hayo majibu, wasubiri mpaka wachoke.
Hilo ndio ulioliacha sasa, na ndio maana nakupenda.
Aha, shoga yangu, nipe ubuyu, maana ninavyokujua wewe unakuja na ubuyu wa kutosha.
Ubuyu hapa lazima. Mimi nina mambo hivi, lakini hapa leo nimekuja kwa jambo hili moja tu na la msingi.
moja Jambo gani?
Kuhusu yule bwana. Yaani ninavyosemaje, yule bwana naye na natamba naye.
Na wewe ninavyokujua haunaga show mbovu shoga yangu.
Kama daladala atapanda za jiji zima la Dar es Salaam, lakini akitaka kwenda mkoani lazima afike Mbezi kituo cha basi, na mimi ndo kituo cha basi. Yaani hapa mpaka ninavyoongea bwana yule kapeleka barua. Ila sasa kajichanganya vibaya, barua kapeleka kwa shangazi yangu.
Hapo kweli kabisa ni lazima.
Na wewe huyo huyo shangazi yangu yuko upande wangu 100%. Yaani mbingu na ardhi hawezi kukubali Yule binti aolewe na yule bwana. Shangazi yangu kasema majibu watoi, watayasubiria mpaka wakome, yaani mpaka kiama hatoi majibu, na mwisho wa siku bwana atakata tamaa, atarudi kwangu. Wewe unaonaje hapo?
Kweli kabisa, inabidi idondokie kwako tu.
Shangazi yangu yule ni mtoto wake wa kufikia tu, hawezi kumpambania kama anavyonipambania mimi. Yeye wa kufikia, mimi ni mtoto wa kaka yake, yaani ni damu moja. Sijui umenielewa hapo? Kwa hiyo kivyovyote iwavyo, mimi ndo mshindi. Wafurukuta watakavyofurukuta.
Ndio hicho tu nilikuwa natamani. Mimi mama shughuli niende kwenye shughuli, nile zangu ubwabwa nisepe. Poa.
Mbona upo huku?
Nimetoka kule ndani, nimekuja kuangalia tembele hapa, naona kama limenywea sana.
Hilo tembele achana nalo. Mimi na buku hapa. Utaangalia hata dagaa ili tupate kula mchana.
Sio mbaya tukiongezea na tembele hapa.
Hilo tembele achana nalo. Hivi sisi tuna habari kwanza? Kwanza una taarifa
Taarifa? Taarifa gani?
kuhusu Abduli?
Ndiyo namfahamu. Kafanya nini?
Sichokijua, Abduli ameenda kutoa barua kwa ule mwanamke wake.
Mwanamke gani?
Si ule mtoto wa Bibi Nivanga?
Mtoto Binivanga?
Eh.
Usichokijua mdogo wangu ni sawasawa na usiku wa giza. Yule Abduli na mengi sana kumwelezea, yaani tutaanza kueleza leo mpaka kesho, ila tumwombee tu kwa Mungu, tusubirie ile ndoa yake. Lakini nawe kakaangu oa.
Ya naye sister ba. Au masuala ya kuoa hayo.
Na mimi nataka uwe kama Abduli mdogo wangu.
Sikiza nikwambie sister, au masuala ya kuoa wewe niachie mimi. Alafu mimi bado mdogo, mimi nitaoa tu, wala usijali.
Haya, sawa.
Baby, mi nafikiri hapa panatosha, tunaweza ukaenda. Nimejaribu kuskoti vya kutosha mpenzi wangu.
Jamani, si uliniambia unanifikisha hadi kule.
Hapana, sio kwa maana mbaya, hata hapa pia nimekusogeza mama wangu, sijali. Mi nafikiri tutawasiliana tu muda mwingine, tutaonana, sawa? Baadaye basi.
Sawa. Unajua siku ya leo imekuwa ya furaha sana upande wangu. Najihisi ni mwanamke mwenye bahati kwa kitendo ulichokifanya cha kuleta barua nyumbani kwetu. Hakika umeniheshimisha sana.
Usijali mpenzi wangu.
Nimefanya hivyo yote kukudhihirishia tu kwamba nakupenda na nakuhitaji katika maisha yangu.
Sawa.
Okay. Mimi nashukuru kwa kunipa hiyo nafasi na kuniamini. Nikuondoe tu hofu, mimi ni wako. Hakika tutapiga hatua na tutasonga zaidi ya hapa, tutakuwa ni familia tu mke wangu. Bye.
Sawa. Bye. Kwaheri.
Unaweza kuniambia umetoka wapi? Toka nilipotoka mpaka nimerudi, nimefanya kazi zote ndani. We mtoto wa kike uonekane. Sina kuuliza wewe. Uliza. Mbona unijibu? Ina maana kutolewa barua ndio umeshaolewa, si ndio? Pumbavu mmoja wewe. Natumwa na mtoto kuongozana naye ndio narudi nyumbani. Wewe malaya mbwa, umeona utoke hapa mwenyewe kwenda kufuata, si ndio? Sasa nisikilize, sitaki kutoa kwato zako hizi kwenda kwa huyo mwanamume hata siku moja. Sijui umenielewa vizuri. Unamlilia nani? Unanililia mimi? Tena futa machozi yako nisije nikakuumiza. Mbavu mmoja ndani.
Odi.
Karibu.
Ya saizi.
Salama. Kwema?
Kwema. Sijui John nimemkuta.
Hapana, hayupo.
Atakuwa ameelekea wapi?
Hapana, sijui. Vipi, kwema lakini? Kaka,
Naam.
kuna mgeni wako. Sijui ndo wifi.
Ya, huyu ndio wifi yako. Karibu sana.
Wow.
Asante.
Karibu sana wifi yangu.
Asante.
Jua tuongee pembeni.
Mungu asante sana. Huyu kiumbe ananiletea wifi.
Moyo wangu sio wa kuchezewa, na wala huu mwili wangu sio wa burudani.
Kwa nini?
Ni nani aliyekutuma uje ujue mwili wangu alafu unihukumu kwa madhaifu yangu? Ujue kama huo ni udhalilishaji?
Ni kweli kabisa. Siwezi kuoa mwanamke aliyezalishwa. Sasa wako tutakuwa wangapi?
Sasa mbona umekaa tena hapa?
Hivi kulikuwa na maana gani kuniambia nije nyumbani kwenu halafu wewe haupo? Mimi nafika pale nakutana na dada yako, ndio picha gani sasa ile mnanionyesha?
Samehe bana. Alafu pia mimi nilijua dadangu atawahi kutoka. Ndio maana mimi nilikwambia uje nyumbani. Samehe bana. Cha kwanza kabisa mimi sikujua kama utakuja. Nikajua unanidanganya.
Kwa sababu mimi muongo muongo sana, si ndio?
Hapana, sijasema hivyo. Mimi nikafikiri ni hivi, kumbe ni kweli. Lakini siku nyingine mimi nitakuita, utakuja tena pale nyumbani. Vipi sasa hivi?
Kwa mimi kujiandaa kote kule kazi bure.
Hamna. Tufanye tu siku nyingine. Alafu umeziona hizi nywele zako hizi, inabidi ubadilishe. Ungezifunga hata huko nyuma huko au ziachie. Umeona? Muda wote unazo hizo kichwani hizi zitamaliza hata mwezi.
Nibadilishe bila hela.
Kwani hela yenyewe shilingi ngapi? Fumue fumue hizi. Ujaribu hata kuziachia achia kidogo.
40,000.
Nisaidie sasa, maana kama umekaa tu hapo. Hutaki hata kuzishukuru ndani hapo mwenyewe ndio umefunga hivi. Angalia hapo sababu unaonaje? Unyamwezi.
Priska mwanangu,
Abe mama.
nimekuita hapa kwa jambo moja tu, na jambo lenyewe kuhusu ile barua. Ile barua mimi sijaipeleka. Najua utanishangaa, ila kumbuka mimi ndo wa kwanza kuliona jua, na mimi ndo nimekulea wewe mpaka umekuwa. Najua mabaya, najua mazuri. Kwa hiyo sitaki kabisa kukuingiza kwenye mdomo wa nyoka. Yule mwanamume ni nyoka kwako. Kwa hapa nilipo, wanawake ninaowajua kwake ni hao wawili, ambao mmoja wapo ndo anataka kumuoa kwa sasa na si wewe.
Nadhani utanielewa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Maana wewe ndio kila kitu kwangu. Hauwezi ukakubali mimi niende sehemu ambapo hapafai.
Mwanangu, najua unaumia, lakini hichi ninachokwambia naomba ukiamini. Hebu tulia mwanangu, utakuja kumpata mwanamume sahihi na atakufaa katika maisha yako na si yule.
Najua unanipenda na mimi nakupenda tena sana tu, ila kwa sasa siwezi kuwa kwenye mahusiano na wewe kwa sababu mimi sina nguvu za kiume.
Basi shangazi yangu, hey. Shuti umbea umenikaa hapa.
We, nipe. We, shangazi.
Mambo niliyofanya huko nyumbani makubwa, nimeshaligongomoa huko nyumbani, bado kulinywa tu. Upo Upo shangazi yangu, nakupigania. Unajua kupigania?
Mimi nakuaminia shangazi yangu. Umelipua bomu gani tena huko?
Si ndio hilo lililoleta hapa? Nikamwambia ndugu yangu, yule mwanamume hakufai. Yule mwanamume hafai kwa kurumagia. Yule mwanamume ana wanawake kibao. Naona wajua mimi sasa. Awa wawili.
Shangazi.
Mmoja hapo ndo anataka kumuoa. Kanuna mdomo huu. Na unavyomjuaga kwa kununa yule. Mwali nimelilipua.
Yaani shangazi, mabomu yako sijui unayatoaga wapi? Yaani unakaa unatulia. Alafu sasa unalitengeneza lile bomu, unalitengeneza, ukija kulilipua, linalipuka pwa. Linalipuka.
Eh? Unanijua mama la mama, nikiamua langu alishindikana.
Hey.
Mwanamke mimi nikasema hapa nifanyeje? Nitie chumvi, ubuyu, pilipili, kila kitu. Nikachanganya changanya, likalipuka bomu. Unaelewa?
Yaani shangazi yangu unavyonipambania, siku yule mwanaume akijaa hapa una zawadi yako.
Suni yule wa kwako.
Nimekupigia saluti.
Yule kajaa. Umenielewa? Sasa ole wa kuniangusha.
Sasa shangazi, mimi nikuangushe nini? Mimi mwenyewe hapa nasubiria tu bwana ajae, mambo yaeleweke. Wewe hutaki kucheza nini ndoa ya shangazi yako?
Mimi tena unanijua zangu.
Ila shangazi.
Vipi?
Hivi Mani, una wanawake wangapi?
Wawili.
Kwa nini?
Mwanamke wangu wa kwanza, kuna vitu nilivitamani kutoka kwake, lakini sikuvipata.
Sawa.
Yaani shoga yangu, katika wanaume ambao nilishawahi kuwa nao, huyu niliye naye sasa hivi ni vitu vyangu kabisa. Si unajua wale kaka fulani hivi warefu weusi, yaani ndio vitu vyangu ambavyo vile navipenda. Si unajua kausi alivyokuwa romantic. Ila sasa kilichonikuta,
Kitu gani?
mwanaume mwenyewe hana kila kitu,
Kumaanisha nini?
hana nguvu za kiume.
Kwa hiyo jogoo hapandi mtungi. Sheila!
Wapo kilichokuchekesha ni nini?
Usinone rafiki yangu, sikia nikwambie. Nakupa ushauri mzuri tu. Si unajua mlonge? Chukua mlonge, chemsha, mpe anywe. Kama umeshindwa hilo, pesa yako tu mama itaongea. Kamtafute Masai, chukua mkongo, mambo yanaenda poa.
Yaani hapo nikajua sijui unaongea kitu gani cha maana. Ushanicheka kwanza, umenikejeli, alafu sasa unaniambia sijui mkongo sijui nini.
Sasa kuhusu mipango ikoje?
Ila yule kuna maneno atakuwa ameambiwa, ndio atakuwa anamchanganya akili yake, na kwa sababu nishalijua hilo, mimi naamini nitaliweka sawa mimi mwenyewe, wala kutakuwa na tatizo lolote baba.
Mimi najaribu kukuelewa unachokizungumza. Na nina habari njema kutoka kwa babako mdogo kule Marekani. Anajaribu kunipigia simu mida kama ya saa 4 hivi usiku. Na unajua saa 4 usiku ya kwetu kule wao inakuwa ni mchana. Anasema kwanza amefurahi sana na amekupongeza kwa maamuzi ambayo umechukua. Pia amesema ana zawadi nono sana kwa ajili ya harusi yako. Na kwa kauli hiyo sasa nadhani hata swala la harusi itakuwa la haraka. Na nimejitahidi kutoka kuongea na Mshenga. Mshenga yuko upande wake kasema hana shida kabisa, hana tatizo, yuko sawa, amebaki anatusikiliza sisi tu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu alifanye jambo liende kihalali, liwe lenye wepesi mpaka litakapokamilika.
Sikiliza nikwambie. Nyinyi wambea mtaani, kila kukicha mnakaa mnasema maneno ya watu hawanihusu. Yaani miguu ina mikomaa, mtafikiri mnapandisha ndizi milimani. Kakaangu kapata jiko. Yaani mtoto kaumbika. Yaani sijui alishushwa yule. Kesho na wahitaji nyumbani, mje kula ubwabwa ili mkatoe umbea vizuri mtaani.
Abadani Asilani, kaka yako hawezi kuoa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wewe ni nani kwangu? Na unahitaji kitu gani kutoka kwangu?
Mimi ni mpenzi wako na pia mkeo mtarajiwa.
Mke wangu mtarajiwa? Mbona mimi na wewe tumeshaachana muda mrefu na unalifahamu hilo?
Hivi ni nani aliyekuambia kwamba watu wanaopendana kwa dhati wanaachana? Mimi na wewe hatuwezi kuachana mpaka kifo.
Ah. Kwa hiyo wewe ndio ulitoka hapa ukaenda kuzungumza unafiki kwa mwanamke ninayempenda. Umeenda kuongea umbea kwa mwanamke wangu wa maisha na mwanamke wangu wa ndoto zangu. Sasa nisikilize kwa makini. Kaa mbali na maisha yangu. Vinginevyo utakuja kunichukia.
Watu na marafiki yao, watu na mapenzi yao, watu na maupendo yao, watu na maua yao, watu na wachumba wao. Naambiaje? Nakwambia Mani na Bwana Priska wanakaribia kufunga ndoa bwana wewe. Usisahau sahani ya wali, ubwabwa, marage, nyama. Ai, watu na marafiki yao, watu na maupendo yao, watu na maua yao, watu na wachumba wao, watu na mabebi yao, waliobebika wamependana kupita maelezo. Eh bwana, mimi nakwambiaje? Nakutangazia Mani na Bwana Priska, Mrs. mtu na mpenzi wake wanaenda kufunga ndoa hivi karibuni. Eh bwana, mimi nakwambiaje? Njoo na sahani ya ubwabwa, uje upate nyama, uje ule wali, uje ule keki, uje na mpenzi wenzie. Watu na marafiki yao, watu na wapenzi wao, watu na wachumba wao, watu na mabibi yao, waliopendana wamesalibuka wenyewe wenyewe kwa wenyewe, wamependana. Eh bwana, mimi nakwambiaje, uje siku ambayo ya shughuli, Mani na Bwana Priska wanakuja kula ubwabwa, wanafunga ndoa na atangazia shughuli yao inaenda kufanyika hivi karibuni. Watu na marafiki yao, watu na wapenzi wao, watu na wachumba wao, watu na mabibi yao, watu wamependana, watu wanaenda kuserebuka. Eh bwana, mimi nakwambiaje, Mani anafunga ndoa na Mrs. Priska. Cha kutakiwa uje na sahani, uje na sahani yako ukiwa umependeza, umedamshi, unakula ubwabwa, unashiba, unavimbiwa, sherehe pambe. Aya.
Vipi kaka?
Safi, vipi huko ulikotoka? Maana kama hivi.
Hamna, mimi niko sawa tu. Sijali. Naona unafanya usafi.
Eh, nafanya usafi, unajua.
Hivi kaka, wifi yangu atakuja lini? Maana siku ile ulikuja naye hapa ukawahi kumuondosha. Na tokea siku ile ulivyokuja naye sijamuona mpaka sasa hivi.
Sasa mpaka sasa nimwite. Labda kama wewe unakimhitaji mimi naweza kumuita akaja. Sasa lakini hili jambo tumeshaliongea. Kwa sababu kuna utaratibu wake huo. Wifi yako atakuja tu hapa nyumbani wala usiwaze. Kwa sababu inabidi nifanye utaratibu ndio nikatambulishane kwao. Na mimi aje hapa nyumbani kama siku zile ulivyomuona, sema tu alikuwa na mambo mengi na mimi pia nilikuwa na mambo mengi, akawa ameondoka.
Lakini kaka, mbona umepoa sana? Mimi namtaka yule binti kakaangu.
Watu na mapenzi yao, watu na maupendo yao. Sasa hivi karibuni Mani na bwana Priska wanatarajia kufunga ndoa. Majirani wote mnatakiwa mjiandae. Haya haya, watu na malavidavi yao, watu na mapenzi yao, watu na maupendo yao, watu na maanyanya yao, watu wenye na wenye wapenzi. Jamani, nawatangazia kuwa wote mtaa huu na kijiji hichi watu wanakaribia kufunga ndoa. Ai, haya haya haya, watu na mapenzi yao, watu na malavidavi yao, watu na maupendo yao, huku na kule. Majirani wote nawatangazia kwamba Mani anakaribia kufunga ndoa na bwana Priska. Majirani mjiandae kula ubwabwa. Haya haya, ubwabwa na nyama na pilau. Kumekucha sasa, watu na mabwabwa yao, watu na malavidavi yao, watu na manyamanyama yao, watu na maupendo yao. Jamani, majirani wote nawatangazia kwamba Mani anaenda kufunga ndoa na bwana Priska na bibi Priska. Watu wenye maupendo yao, watu wenye mapenzi yao, wamependana wenyewe, wametakana wenyewe, tunaenda kula ubwabwa. Uje na sahani, sahau sahani, usije bila wewe mkono mitupu. Jamani majirani, huku watu na mapendo yao, watu na malavidavi yao, watu na mapenzi yao. Majirani, watu wanaokaribia kwenda kufunga ndoa na kula ubwabwa bwana wewe. Ai! Majirani, majirani wote mnaalikwa siku ya malavidavi, siku ya upendo, siku ya wapendanao, watu wapendanao wanaenda kula ubwabwa siku ya tarehe yoyote inaenda kuanzia sasa. Kwa hiyo majirani, mjiandae, bwana Mani, bwana Priska anaenda kufunga ndoa na bwana Priska, bwana wewe. Ai, jamani, msisahau kuja na sahani ili mpate ubwabwa. Eh bwana. Aya, ng'ombe ndio hizo zinakaribia. We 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 we. Nitune. Mimi natangaza ndoa wewe. Yaani nakwambiaje? Watu na mababa yao, watu na wanyama yao, watu na malavidavi yao. Eh bwana, watu wanaenda kufunga ndoa Priska Mani.
At least tufiche hata aibu kwenye familia. Yaani tokeo ulimleta yule binti hapa nyumbani mpaka sasa hivi sijai tena kumuona. Hivi aibu inayoendelea kwenye familia, wewe unapenda hicho kitu? Unapenda hicho kitu kutokea kakaangu? Yaani natamani muoe yule binti. Nataka uweke heshima katika familia. Kumbuka kakangu, tumebaki wawili tu, mimi na wewe. Au wengine sijui wajomba, sijui wa nani, hamna lolote lile. Nataka mimi na wewe tutoe aibu kakaangu, na kuomba, na sio kwamba nakulazimisha. Mi nataka tu yani tufunike aibu.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Mimi nitamleta.
Haya. Afu kingine mimi nakutegemea wewe, usiniangushe kwa hiyo.
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Ah, nipo ndani.
Haya.
Aya, watu na malavida vyao, watu na mapenzi yao, watu na maupendo yao, watu na mabebi wao, watu na wachumba wao. Nakwambiaje? Mani anakaribia kufunga ndoa na bwana Priska na bibie Priska hivi karibuni. Jamani, majirani wote nawatangazia muje na sahani, msisahau ubwabwa, msisahau sahani ya marage, nyama, marage, njegere na vitu vyote. Majirani, watu na malavida vyao, watu na manyamanyama yao, watu na wapenzi wao waliopendana wenyewe, kila kitu wameshibana. Na sasa nawaambiaje, Mani na bwana Priska anakaribia kufunga ndoa. Majirani wote nawatangazia, msikose kuja hivi karibuni. Aya, watu na malavida vyao, watu na wapenzi wao, watu na mabebi wao, watu na wachumba wao. E bwana, mimi nawatangazia jamani, Mani Priska wanakaribia kufunga ndoa hivi karibuni. Mani.
Kwa nini umeamua kunifanyia kitu cha unyama namna hii? Kwa sababu gani unaamua kunigeuka? Ina maana na ulikuwa ukinizunguka, unajua kila kitu. Kwa nini unaamua kunifanyia hivi? Eh? Yaani kumbe na wewe ni nyoka mkubwa kabisa wewe. Sikutegemea kama unaweza ukafanya kitu kama hiki. Lakini na wewe hufai kabisa kwenye huu ulimwengu.
Mimi sihusiki na chochote. Kwa nini unalaumu mimi? Inatakiwa ukamlaumu mama yako. Mama yako ndo anahusika kwa kila kitu. Kwa nini wewe unifuate mimi? Wakati barua yako ya uchumba inakataliwa, mimi nilikuwepo? Sikuwepo katika mambo yenu yote. Kwa hiyo hizo laana zako kampe mama yako, sio mimi.
Mke wangu, hakuna siku ambayo umenifurahisha kama leo. Eh? Nimeenjoy, umenipigia mpira pasi ndio siri ya ushindi bwana wewe. Yaani mambo yale kama ya Messi bwana wewe. Tap, mimi nikufunga tu kuweka golini namna hii. Hey! Ah! Yaani mke wangu, mimi umenipa vitu vizuri bwana wewe, nimeenjoy bwana wewe. Yaani nikikuangalia nyuma mambo yameumbika namna hiyo. Ndiyo sasa.
Yaani kiukweli,
Ndio.
kuachana na mambo unanipaga chumbani, pia vituko vyako vinanifanya na enjoy sana.
Hey! Sasa mimi niwaambie kitu kimoja na nikuahidi kitu kimoja. Sijui nikwambie au nisikwambie. Sasa sikiliza, siku hizi hamna siri. Tunafanya mambo haya ili tuonekane miamba sisi hapa sisi kama sisi. Sasa nataka safari hii na kuvesha pete bwana wewe. Hey! Pete. Tutaenjoy hadi wale wazee hivyo. Lazima waje wana wewe na waleta kutoka kusini, kutoka Songea huko wana wewe.
Hapana. Wewe ulikuwa unatambua kila kitu. Kwa nini hukuniambia mimi sasa? Kwa sababu gani nawe ukaamua kunyamaza kimya wakati ukiendelea kuona mimi nateseka? Kwa hiyo mmefurahi. Mmefurahi na nafsi zenu, si ndio? Au kwa sababu mimi yatima ndio maana mnaamua kunipiga pigo kama hivi? Hivi wewe, yule mwanaume aliyekuja kukutolea wewe posa ndio aliyekuwa mwanaume wangu. Kwa mfano ungekuwa wewe ungeweza? Sawa. Ila kweli nimeamini nyinyi ni wauaji. Sikutegemea kabisa. Na kwenye maisha yako siamini kabisa. Usitegemee kama atakuja kukusamehe kamwe. Naomba tuishie hapa.
Kunikaba mimi nahusika nini kwenye mambo yenu? Mimi nahusika nini kwenye mambo yenu wewe na mamako?
Nani kama lima nayo mambo bila maelezo.
Dada, unafanya nini hapa? Na huyu ni nani?
Mdogo wangu, yani si unajua tuna biashara yetu ile ya nguruwe. Kwa hiyo katika pitapita zangu nimemwona huyu kijana anatufaa sana.
Eh? Nguruwe umepigaje pigaje hapo?
Of course anatufaa.
Eh? Yaani mimi nguruwe tena hapo sijaelewa mpigaje pigaje hapo? Eh?
Nitakupigia simu baadaye tutaongea vizuri. Tuondoke.
Yaani baby na wewe na kesho uje tena mwanaume nifurahisha sana, umenipa viuno vile. Viuno wanene. Ukana mimi wote wawili. Ah. Yes, sijui nipo wapi. Kama nipo kwa hey! Majirani.